Juu kabisa, pungia. Nyosha mkono juu kabisa, pungia. Nyosha mkono juu kabisa, pungia. Huyu ametengenezea misingi yetu mizuri ya kulinda rasilimali za nchi yetu ya Tanzania. Kumbe yawezekana mambo ya madini yakaweza kunufaisha nchi yetu, punga mkono. Kumbe yawezekana watoto wetu wakasoma na serikali ikalipia, punga mkono mwananchi ambao uko hapa. Hata wewe unaangalia kwenye TV, bado tuko pamoja kabisa. Sisi tuko uwanja wa Uhuru na Watanzania walio Dar es Salaam wako hapa kwa niaba yako, na wengine wako barabarani. Wamekuwa wengi kwa sababu Dr. John Pombe Magufuli amegusa mioyo yao. Imebidi tujipange ndani ya uwanja, tujipange nje ya uwanja, ili tuendelee kumtia moyo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na sisi wa Tanzania wote. Jukwaa kubwa, punga mkono tafadhali, heshima za mwisho. Raundi ya kwanza, jukwaa inayofuata, punga mkono. Asanteni kwa kuelewa, asanteni kwa kuelewa. Dunia nzima ifahamu sisi wa Tanzania vitu hivi tumeweza kuvifanya wenyewe tukiongozwa na Jemedari Daktari John Pombe Magufuli, ambavyo tulisema haviwezekani, leo hii vimewezekana. Zile reli za umeme walisema haviwezekani, leo hii vimewezekana.
Na asante sana chumba cha matangazo hapo studio katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ndivyo shughuli hii ya kuaga kwa aina ya kipekee tena ili lazimu ibadilike aina ya kuaga kwa sababu watu ni wengi sana ambao wengi nao walitaka nafasi hii na muda ulikuwa umekwenda hivi, basi ikabidi ifanyike utaratibu wa gari hili kuzunguka katika uwanja huu wa Uhuru mara tano, na hii ikiwa ni mara ya pili sasa. Tunatafuta ya tatu, ya nne, ya tano. Ndio wananchi wenyewe wa Dar es Salaam walitaka hivyo, gari hili lizunguke mara tano, walitaka wenyewe hivyo, na serikali ikaheshimu matakwa yao, hivyo gari hili litazunguka hapa mara tano, wote wapate nafasi. Umati wote huu ambao unauona sasa hivi, wengi wao walikosa nafasi ya kuingia hapa, kuingia kwenye kile chumba maalum kwa sababu watu ni wengi na watu walikuwa wanazidi kumiminika. Hivyo basi.